Madhara. Kul, sema ewe Mtume, waambie watu, la amliku li nafsi, mimi mwenyewe siimiliki nafsi yangu, naf'an, manufaa, wala dharra, wala madhara. Kumiliki manufaa ni vipi? Kwamba mimi kwa elimu nilionayo na kwa sababu ya uzoefu niliopewa, mimi nitakuwa naendea ya mafanikio matupu. Kila ninalolitaka katika ya mafanikio lazima nifikie. Ndo kumiliki manufaa. Kama unajituma kutafuta mali upate mali, unataka cheo upate cheo, unataka hichi, kwa sababu unajua nikipita hapa na hapa nafika kule. Kwa hiyo kumiliki manufaa, nisingepitwa na jambo zuri lolote katika dunia hii, kwa sababu ninajua eti nayo ghaibu, elimu ya mambo yaliyofichikana si ninayajua. Ingekuwa nyote mnajua kama mnavyobeti, nikifanya vipi na vipi nitatokea mshindi. Kuna watu wangelikuwa siku zote wanashinda wao, lakini hawajui ghaibu. Kwa hiyo naye Mtume kama anajua ghaibu, asingepitwa na lenye manufaa lolote, maana angekuwa ana werevu wa kuyaendea yenye manufaa. Na kama ingelikuwa anajua ghaibu, asingepatwa na dhara lolote. Ndo kumiliki dhara, kwamba kwa sababu ninajua sababu hii na hii itakupelekea kwenye madhara, mimi nitakwepa madhara yote hapa duniani, nitaishi mpaka ajali inifike, sitopata madhara hata siku moja. Lakini kwa sababu Mtume hamiliki yeye madhara, shida ilipozidi Maka, mwaka wa huzuni kwake, kaondoka akaona aende Taif, kuna kwa watu wasio na uhasama na yeye, akapumzike. Kumbe kule ndo katumiwa machizi wakampiga mawe mpaka hata akaroa damu. Huko Maka hajawahi kufanyiwa hilo. Kama anajua nikenda huko nitapatwa na nini, angekwenda? Asingekwenda. Lakini hata yeye hajui ghaibu. Kwa hiyo hamiliki yeye binafsi njia ambayo itamuonyesha manufaa yote na lazima ayafikie, wala hamiliki yeye kujua madhara na kwamba anajua yote madhara yaliyoko mbele yake na ana uwezo wa kuyakwepa. Hana uwezo huo. Qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi similiki nafsi yangu madhara wala manufaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa mimi ni kiumbe mtahiniwa, lolote analolitaka Allah ndilo litakalolifika. Akinitakia yeye lenye manufaa, nitafikia manufaa yale ambayo yeye kanitakia, si kama ninavyotaka mimi. Likinifika la madhara, ujanja wangu wa kukwepa kwepa madhara wote utadunda. Kama nimepangiwa nifikishiwe la madhara kwa kutahiniwa, litanifika tu alilolitaka Allah. Na yako ya madhara yamemfika Mtume katika vita vya Uhud, kapigwa mpaka taya, helmet imemchimba kwenye taya, meno yake ya mbele yamevunjika. Sasa huyu Mtume kama anajua ghaibu, saa ngapi watakuja wataniweka kati, si angekwepa huo mtego? Lakini kajeruhiwa na maafa mengi yamemkuta katika maisha yake. Ni kuonyesha hata yeye si mjanja wa kujua kukimbilia manufaa yake au kukwepa yenye kumpa yeye madhara. Hana uwezo huo, ila yeye litamfika lolote alilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, mimi sina uwezo wa kujivutia kheri mimi binafsi, sina uwezo wa kujiletea manufaa. Sasa manufaa yote mimi nitakuwa nayatafuta. Wala amliku, wala similiki vile vile, an adfa anni sharra, kujikinga na shari, kwamba mimi nitakavyoishi hapa duniani sitopatwa na shari hata siku moja. Anasema sina uwezo huo. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, similiki nafsi yangu kujivutia mimi kheri, wala adfa'u anha sharran, wala siwezi kuikinga nafsi yangu na shari.
Illa bimashiatihi taala, isipokuwa yote mawili haya yatanifika kwa kutaka kwake Allah. Kheri itanifika atakayonikadiria yeye, na shari pia atakayonikadiria itanifika. Sina uwezo wa kusema madamu nina elimu, madamu nina ujuzi fulani, nina uwezo huu, sitopatwa na shari hata siku moja. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Fakaifa amliku ilma saa, kama mie mwenyewe similiki nafsi yangu kheri wala shari, nitamiliki vipi elimu ya kujua kiyama? Sijui. Walau kuntu a'lamu alghaiba, anaambiwa Mtume aseme awaambie watu, walau kuntu a'lamu alghaiba, lau kama mimi ningelikuwa ninajua elimu ya ghaibu, ninayajua mambo yaliyofichikana ya siri, lastakthartu min alkhairi, ningejilimbikizia kheri nyingi. Mimi ndo ningekuwa tajiri kuliko nyote, maana najua ujanja wa kutafuta. Ningekuwa na hichi, ningekuwa na hichi, kheri zote ningejikumbizia mimi, kwa sababu ninamiliki hilo jambo la kujua kheri ziko wapi na nitazipataje. Walau kuntu a'lamu alghaiba, kama ningekuwa ninajua ghaibu, elimu ya mambo ya siri yaliyofichikana, lastakthartu min alkhairi, ningeitumia elimu hiyo kujikithirishia kheri, manufaa yote ya duniani ningeyatafuta yakaja kwangu. Yani maana yake, lau kuntu arifu umura alghaibi, lau ningelikuwa mimi ninayajua mambo ya ghaibu, la hasaltu kathiran min manafi'i dunya, ningejikumbizia mengi katika manufaa ya dunia, wa khairatiha, na kheri zake dunia hii, wadafa'tu anni afatiha, na ningejikinga na maafa ya hii dunia, wa madaratiha, na madhara yake, wa ma massaniya suu, wala katika maisha yangu nisingepatwa na baya hata moja. Si najua mambo ya ghaibu yaliyokuwa hayajajitokeza, najua litakuja balaa linanihusu, linanitafuta, litanifikaje? Na mimi nishajua linakuja. Kwa hiyo ningekuwa najua ghaibu, kheri zote ningezikumbizia kwangu na nisingekutwa na shari hata siku moja. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau ningelikuwa ninajua ghaibu, lahtarastu minasui, ningejikinga mimi na mabaya yote, ningeishi salama katika hii dunia, nisipatwe na tatizo hata siku moja. Walakin la a'lamuhu, lakini mimi sijui elimu ya ghaibu, sijui kheri kwangu mimi nitazipataje, wala shari nitajikinga nazo vipi, sijui. Falihadha, basi kwa sababu hii, yusibuni ma qudira li, ndo maana mnaona hata mimi yananisibu yale niliyokadiriwa. Kama Mola wangu kanipangia anipe mtihani mgumu wa jambo baya, unaniona na mimi wakati mwingine ninaingia kwenye mitihani, yananifika ya kunifika. Ningekuwa ninayajua kabla hayajaja, ningekuwa na uwezo wa kuyakimbia, yasingenifika. Falihadha, kwa sababu sijui ghaibu, yusibuni ma qudira li, ndo maana yananisibu yale niliyokadiriwa, min alkhairi washarri, katika mambo mazuri ya kheri na mambo mabaya ya shari. Akishanipangia Mola wangu jambo, sina namna ya kulikwepa. Yeye ndo aliyemiliki siri. Kwa hiyo akipanga siri zake hakuna anayezishtukizia. Unatahamaki umeingia tu kwenye mtihani. In ana illa nadhirun wa bashirun, mimi ni binadamu mwenzenu, binadamu kama nyinyi, lakini zaidi ya hapo, in ana illa nadhirun wa bashir, mimi ni muonyaji wa wale ambao wataacha utaratibu niliyotumwa kuufikisha kwenu, na waonya kwamba matokeo yake kuacha utaratibu yatakuwa mabaya. Ndio ujumbe niliotumwa. Wabashirun, na mimi ni mwenye kutoa bishara kwa wale watakaofuata utaratibu. Hilo ndo lengo la kuletwa kwenu hapa, matokeo yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeambiwa niwafikishie.
Kwa anayetaka kufanya maandalizi, na waonya wale ambao watakataa kufata utaratibu watakabiliwa na matokeo mabaya, na wale wanaokubali kufata utaratibu watapata matokeo mazuri. Ndo kazi ya Mtume, bashiran wa nadhira, anawabashiria wanaokubali na anawaonya wanaokataa. Ma ana illa abdun mursalun, mimi mbele yenu si chochote si lolote isipokuwa ni mja wa Allah niliyepewa utume, nimetumwa kwenu. Lengo la kutumwa kwangu lilindhari walbishara, nimetumwa niwaonye msifanye vibaya, mtapata matokeo mabaya, na nimetumwa niwape bishara, mkifanya vizuri ndo mtapata matokeo mazuri. Ndo kazi niliyotumwa. Lakini mimi ninakuwa ni bashiran wa nadhira liqaumin yu'minun, kwa watu wenye imani. Wenye imani wakipewa warning, wakionywa, wanaonyeka, wanaamini kweli, nikipita njia hii najitia nafsi yangu kwenye matatizo. Kaonywa baya, kasikia, kafahamu na akaliwacha. Ndo indhari, kuonywa jambo hili baya, unajitafutia matatizo, na ukajua kweli hili baya naacha, basi we umesibu kwenye lengo. Au hili jambo zuri linapendeza, ni muhimu na lina faida, we ukafahamu ukajituma kulifanya, we utakuwa umepatia. Kwa hiyo ni waumini peke yao ndio ambao wananufaika na utume, wananufaika na indhar na bishara, waumini peke yao. Wasiokuwa na imani ndo hawaamini kila kitu, wanakataa. Kwa hiyo mimi nimetumwa kwenu niwaonye na matokeo mabaya mkiharibu, na niwape bishara ya matokeo mazuri mkipatia. Lakini bishara na maonyo yanawanufaisha watu wenye imani. Aliyekataa kuamini kafiri, haelewi chochote, wala huwezi kumsitisha na msimamo wake mpaka anakufa nao. Kwa hiyo mtume ana faida kwa waumini tu, wengine ndo wamemkataa. Liqaumin yusaddiquna bima ji'tuhum bihi, mimi nitakuwa ni msaada kwa wale watu ambao wanayasadiki niliyotumwa kuwafikishia. Wakisadiki na wakayatekeleza ndio watakapopata manufaa. Na mimi ni mtume min indillahi, nimetumwa kutoka kwa Allah, Mola mlezi muumba wa ulimwengu, kanituma nifikishe salamu zake, maagizo yake kwa waja wake wale wanaoamini. Wasioamini hawaamini Mungu, hawaamini kiyama, hawaamini kufufuliwa, hawaamini kama kuna maisha. Hata ukiwaambia kuna mitume hawaamini mitume, ndo hawaamini. Lakini waumini ndio wanaonufaika. Kisha aya inayofuatia Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, huyo Allah aliyemtuma mtume kwa waja wake, huwa huyo Allah alladhi, ndiye ambaye khalaqakum min nafsin wahidatin, binadamu nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja tu. Aliyemuumba mwanzo ni mmoja tu, kutoka kwenye huyo mmoja ndo mkazalikana nyote nyinyi. Na hiyo ni elimu miongoni mwa elimu za Allah, lakini hii si katika elimu iliyofichwa. Masala haya yameulizwa yakajibiwa, na watu wanafanya research wanapata faida kila siku. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi binadamu nyote, mmeumbwa kutokana na nafsi moja. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika. Dhalika alazim, yeye ndiye Mola mkuu. Dhalika alazimu sha'ni, yeye mwenye nafasi kubwa, cheo chake kikubwa. Alladhi khalaqakum jamia, Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote, wahdahu, peke yake ndo alofanya kazi ya kuumba. Min ghairi muinin, amekuumbeni nyote nyinyi pasi na kusaidiwa na yoyote. Kazi ya kuumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, mkiwemo na nyinyi ambao mmekuja mwisho, ameifanya Allah peke yake. Nyinyi mnajitafutia miungu mingine mingi, lakini aliyeumba ni mmoja peke yake. Min ghairi muinin, hakuwa na msaidizi yoyote. Tena amekuumbeni pamoja na wingi wenu, min nafsin wahidatin, nyote mnatokana na mtu mmoja, ndiye aliyeumbwa mwanzo, yeye akajaliwa azae kizazi hiki cha viumbe hawa wapya. Hiya nafsi hiyo moja, Adam alayhi salam, ni baba yetu Adam alayhi salam. Sote tunatokana na Adam, na Adam kaumbwa kutokana na udongo. Wajaala minha zawjaha, Allah huyu kutokana na huyo Adam, hiyo nafsi moja ambayo ni Adam, akajalia mke wake. Huyo mke kaumbwa kutokana na huyo huyo dume, umu umu kwenye huyu huyu akaumbwa mwanamke, wakawa wawili. Wajaala minha zawjaha, kutokana na hiyo nafsi moja Allah akaijalia mkewe, kutokana na yenyewe hiyo hiyo nafsi akaijalia mkewe, yani wa khalaqa minha Hawaa, Allah akaumba kutokana na nafsi ya Adam mwanamke anaitwa Hawa, liyaskuna ilaiha, ili asiwe mpweke huyu dume, apate utulivu, apate sakina, katengenezewa mwenza wake. Na sisi tumeambiwa hivyo hivyo kwenye Suratu Rum aya 21, wa min ayatihi, katika ishara za kukufahamisheni nyinyi utukufu wa muumba wenu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukujalieni wenza kutokana na jinsi yenu wenyewe. Binadamu mwanamme anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamke. Binadamu mwanamke anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamme, ndo panapatikana sakina. Liyaskunu ilaiha, ili watulie, wapate sakina, utulivu wa nafsi kwenye maisha yao haya ya mpito. Wajaala bainakum, na akajalia Allah baina yenu kwenye maisha ya wenza, mke na mume, mawaddatan wa rahma, akaweka kitu katika nafsi zenu, mapenzi na ile tabia ya kuoneana huruma. Yaani unataka kutoka, nataka niwahi bwana, anakulazimisha mwenzi, sasa utatokaje? Angalau choma mchango, nishakutayarishia chai, unaendaje hivyo na njaa? Mimi sipendi, mimi hivi. Huruma yake, mapenzi yake inamfanya ajitume kukuandalia. Naondoka nina safari ya siku tatu narudi. Sasa mbona hata huchukui nguo za akiba, unaondokaje na nguo mbili tu za mwilini? Au kuna mwingine ataenda kukupatia? La, la, la. Yote ile ni huruma, kila mmoja anakea mwenzake. Allah ndo kaumba hivi. Kwa hiyo Adamu alikuwa peke yake, dume tu moja peke yake, inakuwaje? Na kanuni ya kimaumbile katika ulimwengu huu, vitu vyote viwili viwili. Umefahamiana? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yenu kwenye maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano, akaweka mapenzi na kuoneana huruma. Hivi vitu vinatosha kwenu nyinyi kukupeni taaluma, ufahamu wa kumfahamu muumba wenu. Najua hapa Mola wetu kaumba, katufanyia mambo makubwa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Vitu kama hivi nyewe mnaviona vidogo kwa sababu ya mazoea, lakini ndani yake kwa wenye kufikiri muna ishara nyingi za kujua uwezo wa Allah muumba. Kwa hiyo kaumba mtu mmoja mwanamme, Ndio akawa yuko peke yake tu, dume peke yake. Wajaala minha zawjaha, kutokana na yeye mwenyewe Allah akajalia kumtengenezea mkewe, wakawa wawili, Adam na Hawa. Liyaskuna ilaiha, ili Adam aliyekuwa mpweke apate utulivu kwa kuwa na mwenzake, atulie kwa mwenzake. Liyatmainna ilaiha wayastanisa biha, ili apate utulivu wa nafsi yake kwa kuwa na mwenzake, aliwazike naye, ajiliwaze kwa kuwa na mwenzake. Falamma taghashaha, sasa wako wawili, mtu na mwenzake. Falamma taghashaha, walipochanganyika, mume alipochanganyika na mkewe. Allah anajua kuzungumza lugha iliyokuwa haina ukakasi. Hapa angetaja yale maneno yenyewe tungekuwa tunaangalia chini, lakini kazungumza lugha ambayo haina ukakasi, lakini mnaelewana. Falamma taghashaha, mume huyu alipochanganyika na mkewe, hamalat hamlan khafifa, mke akapata ujauzito, ukawa kwake ni mwepesi, haumsumbui kwa siku za mwanzo, anakwenda na shughuli zake, anafanya kazi zake. Bimaana falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa, falamma jamaaha, walipofanya jimai, mume alipomuingilia mkewe, hamalat, alipata mimba aliyeingiliwa mke, biljanini, akawa na mtoto anayetengenezwa tumboni. Hamlan khafifan duna izaji, mwanzo alikuwa ujauzito wake ni mwepesi, hauna usumbufu. Likaunihi nutfatan, kwa sababu mwanzo inakuwa ni tone ya manii tu, kwa raha zao wenyewe wamestarehe, lakini Allah ana mambo mengine huwa anafanya kwenye starehe ile. Kwa hiyo siku za mwanzo inakuwa ni nyepesi mimba, kwa sababu tumboni hamna mzigo wowote, ni manii tu. Fi badi al-amri, mwanzo wa jambo, miezi ya kwanza inakuwa mimba ni nyepesi. Qala Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi, fa innahu inda kaunihi nutfatan au alaqatan akhaffa alaiha binisbati ila ma ba'da dhalika min almarati. Hii mwanzo aliyezungumza hapa kuwa ni nyepesi ni pale ambapo siku za mwanzo inakuwa iko katika hali ya umanii, ndio inaitwa nutfa, au alaqatan, au stage ya pili baada ya siku 40 manii yale hugeuka yakawa damu, kitone cha damu, bado inakuwa ni wepesi. Binisbati ila ma ba'da dhalika min almaratib, hizi hatua za mwanzo za manii na damu inakuwa ni mimba nyepesi ukiilinganisha na maratib zinazofuata baada ya hapo. Ikishabadilika kutoka kwenye damu ikawa nyama, sasa hapo shughuli inaanza kuja kuwa na vionjo vingine, naona mabadiliko kwa mama. Na nyama ile baada ya siku 40 inageuzwa kuwa mfupa kabisa. Mabadiliko yanazidi kutokea na hali ya mbebaji inazidi kubadilika. Mfupa alafu unavalishwa nyama, kisha ndo inafanywa kazi ya kushepiwa, kuwa reshaped, awe binadamu, anakuwa mwanamme au mwanamke kuanzia siku ya kwanza tu. Kwa hiyo kila hatua za mbele zinavyokuja ndo huo ujauzito unakuwa mzito kweli. Siku za mwanzo unakuwa mwepesi, lakini wepesi wake kadiri mabadiliko ya uumbaji yakifanyika na uzito kwa mbebaji unaongezeka. Wataarudu lidhikri khifatihi lilisharati Ila ni'matihi ta'ala alaihim, na huku Allah kusema lugha ya wepesi, hamlan khafifa, ni ishara ya neema yake Allah subhanahu wa ta'ala alaihim, kwa wanaume wenye wake zao, fi inshaihi iyahum, wanaambiwa wanafundishwa jinsi yanavyoanza maumbile yao kwa hatua za awali, inakuwa ni wepesi, halafu kadiri siku zikiendelea wepesi unabadilika, unaongezeka uzito uzito kidogo. Mutadarrajina fi atwari lkhalqi, wanapita katika steji mbalimbali za kuumbwa kwao kwenye matumbo ya mama. Min aladami ila alwujudi, walikuwa hawapo, sasa wanaandaliwa wawepo. Inapokuwa katika hatua ya manii, bado hawi ni mwenye kutabiriwa huyu kama ni mtu au si mtu, atakuwa au hawi. Lakini kadiri akitengenezwa mpaka akawa kakamilika umbo, matumaini ya kwamba huyu mtu yanakuwa yanaongezeka. Ana miezi 6 sasa, anapiga sasa, anacheza sasa, inatamkwa anacheza. Na kama kalala, mama anasikitika, naona mtoto wangu hachezi. Yani akicheza anakusumbua, kama hachezi pia unapata simanzi, sijui kama hajafa. Unaona, hii ndo hali ilivyo. Wa min ad-dufi ila al-quwwa, na haya mabadiliko ya kutoka hatua ya wepesi kwenda uzito ni ishara ya kuonyesha kwamba anatoka kwenye udhaifu anaenda katika nguvu, anaongezeka nguvu hata katika hizo hatua za uumbwaji vile vile. Famarrat bihi, mama anapokuwa na ujauzito huu mwepesi, famarrat bihi, anaenda na safari zake na mwanawe yumo ndani tumboni anaumbwa. Marrat, huyo mama, bihi, anatembea na mimba yake, anaenda na mwanawe, anafanya shughuli zake kisimani, kondeni, wapi, anakuwa mwepesi. Hamlan khafifan famarrat bihi, ujauzito unakuwa mwepesi, mama anaenda nao na shughuli zake. Yani istamarrat bihi ila hini miladihi, anaenda na mimba yake mpaka unafikia wakati wa kuizaa. Falamma athqalat, pale sasa mimba inapokuwa nzito, ikiwa khafifan famarrat bihi, anaenda nayo mwenyewe mimba yake. Falamma athqalat, sasa ikiwa nzito ndo anakuwa mjamzito mzito kweli. Shughuli nyingine zinakatika hapo, endi harusini, anasema hali ukumbi chakula kizuri hataki, anasema niletee udongo wa Pemba. Naona faqul hamluha, mimba yake sasa inakuwa nzito. Wasarat bihi thaqila, kwa yule aliyeibeba sasa inakuwa ni nzito. Likibari lhamli fi batniha, kwa sababu ya umri mkubwa wa mimba tumboni kwa mama, labda mwezi wa 8, wa 7, wa 8 kuendea wa 9. Unapokuwa ujauzito mpevu, dawa Allaha rabbahuma, wawili hawa sasa, baba mwenye mke wake na mama aliyebeba mimba ya mume wake. Dawa ni mume na mke, hapa huwa wanaomba wengine wanaofahamu sasa, na hapa wengine hawana, hakuna cha kuomba wala nini. Wengine ndo kabisa na mimba wanaipigia pombe kabisa kilabuni huko. Lakini wakiwa angalau wana akili, wameelekea wale wanaomjua muumba wao, dawa Allah, katika steji hii huwa hawachoki kumuomba Allah rabbahuma, mola wao mlezi, wanamuomba Allah. Yani dawa Allah rabbaihima, mume na mke wanamuomba Allah ambaye ndiye mola wao mlezi, wa maliku amrihima, na ndiye aliyemiliki jambo lao au mambo yao, wanamuomba Mungu. Wengine hata hapa wanaenda mzimuni kuomba, hodi hodi, wazee tumekuja, nyendo mno macho, si hatuoni, Ndo tumekuja tena, mwenenu huyu mumlee, ana ujauzito, ana hivi. Jambo anafanya mwingine, watu wanaenda kuripoti kwa mwingine alikuwa hana uwezo wowote. Lakini wenye akili wanamuomba Mola wao mlezi, wanamwambiaje? Sijui kama wanaweka nadhiri au wanaomba tu, la in ataitana salihan, ewe Mola wetu ukitupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin, wallahi tutakushukuru. Mke wa Zakaria